Watu saba ambao wanasadikiwa kuwa ni majambazi wameuawa kwenye majibizano ya risasi na polisi katika mtaa wa Ihushi, kata ya Kishiri, jijini Mwanza, na kisha kufanikiwa kukamata bunduki moja aina ya AK47 ikiwa na magazini mbili na risasi 71 pamoja na magazini nyingine moja yenye risasi 5. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Jonathan Shana amesema tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia hii leo.
Katika huu mlima tuliopo sasa hivi ambao uko karibu kabisa na shule ya msingi Kishiri katika wilaya ya Nyamagana, jiji na mkoa wa Mwanza, alikamatwa Hashim Saidi Abbas na wenzi Hashim Saidi Abbas baada ya kufanya mahojiano ya kina ambayo ilituchukua takriban masaa 4, alikiri kuhusika au kujihusisha na matukio mbalimbali ya ujambazi ndani na mkoa wa Mwanza. Na pia alieleza kuwa kabla ya kumkamata au wakati tunamkamata alikuwa akifuatilia eneo la kufanya uhalifu maeneo ya Buzuruga kwenye maduka ya miamala ya fedha.
Nikupongeze sana Kamanda Shana, wewe na timu yako nzima na jeshi la polisi kwa ujumla wake, kwa sababu hapa tuna timu ya Mwanza na kuna timu ya Geita. Lakini juzi mlipompiga yule jambazi ambaye alishaingia katikati ya mji na alikuwa na bastola na wenzake wakatoka, kama unavyosema, maelekezo yalikuwa kwamba kuna mtandao umeshaingia. Kwa hiyo tusilale mpaka tuone kama ni nyoka. Ukishaona mkia lazima utafute kichwa kiko wapi.